Mimi nimetekwa, nimepelekwa Dar es Salaam. Polisi wamenizunguka. Wanasema, Sugu, na wewe umekamatwa? Ngamba mimi sijakamatwa, mimi nimetekwa. Acheni uoni. Mimi nimetekwa. Alafu wamenitoa hapa, wamenipeleka Iringa. Iringa nimeingia pale kama saa 9 usiku. Wakaondoa wafungwa, yani wale cellmate, maabusu wote pale Central Iringa walitolewa. Kwa hiyo nimeingia nikaingizwa ofisi fulani. Nasubiri watu watolewe. Wakaanza kuwapa watu si wanasema wataki zamana usiku hao. Walitoa zamana kuanzia saa 9 usiku hapa pale Iringa. Wakaanza kuwapa watu zamana. Wamewapa watu zamana mpaka wameclear selo yote. Ndio saa 11 alfajiri kama na nusu wananipeleka mimi selo mle, naingia niko alone kabisa, niko peke yangu. Nikasema hawa jamaa wanataka kunifanya nini hao? Mbona wameniacha humu selo peke yangu? Nikalala. Asubuhi kuamka kumekucha, kazi yangu ilikuwa moja. Najua Mbeya mlikuwa hamjui niko wapi, watu hawajui niko wapi. Nilichofanya, niling'ang'ana kwenye mlango ule ambao watu wanapita. Unajua Central pale kuna ule mlango wa chuma, nikawa nafanya mazoezi kwa sababu aliniumiza sana. Nikawa nahisi kama miguu imeganda. Nafanya mazoezi ya kutembea. Ghafla kati ya wale watu waliowapa dhamana usiku, kuna wengine waliowaambia wale wa Iringa pale pale, waliowaambia waje kuripoti asubuhi saa 4. Kwa hiyo wakati wanapita nikawaona, nikasema hapa ndio hapa hapa. Nikasema makamanda, mwenyekiti niko hapa, waambieni dunia. Wale ndio wakaenda kutoa nje. Ndani ya nusu saa Iringa pale watu wamejaa nyomi, wamekuja kuniona pale, naanza kuletewa chai, naanza kuletea nini, nawaambia naomba nahitaji matibabu, hawataki kunipeleka hospitali. Kufika saa 9 alasiri, saa 9 alasiri wakaja jamaa, naambiwa naitwa. Naambiwa chukua vitu vyako. Chukua vitu vyako. Naambiwa tunaingizwa kwenye gari. Naambiwa tunaenda wapi, mmeniteka tena? Naambiwa bwana wewe twende tu. Yule askari mmoja, uzuri kuna askari yule mmoja, nilikuwa na sura yake namjua, nilikuwa namuona kwenye kesi ya Mbowe pale Dar es Salaam. Kwa hiyo yule mshikaji kidogo akanipa amani. Nikamwambia wewe mnanipeleka wapi? Akaniambia mwanangu, hao watu wa mikoani waduanzi wasije wakakuua huko. Hem, twende Dar es Salaam tutajua tukifika huko. Wakaniteka tena kunipeleka Dar es Salaam. Na kiatu kimoja kimebaki Mbeya pale nani, pale ofisini. Nawaambia basi ninunulieni ndala hata za umoja za buku, hawataki. Na njaa chakula hawataki. Wamenipeleka wameniburuza mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam naingia kule ndani namkuta Mafwele huyu anayetajwa. Mafwele ananiambia, lakini Sugu, kwa nini mnaisumbua serikali? Mnataka kuing'oa serikali? Naambia yes, sisi ni chama cha siasa. Jukumu letu ni kuleta serikali mbadala, serikali ambayo haitawaburuza nyinyi polisi kufanya vitu ambavyo visivyofaa. Na nikamwambia kwamba kati yenu nyinyi mapolisi mliokaa hapa, mmoja wenu siku anaweza akawa IGP. Kazi kubwa mtakuwa ni kusafisha jeshi kwa sababu hamna jeshi. Akaniambia tuna nani? Wauni. Nikamwambia sio wauni, hao ni vibaka. Walionichukua mimi Mbeya ni vibaka. Kwa nini? Unajua mbunge wenu sio saa kubwa, mara nimevaa cheni. Wale jamaa pale amenikamata, yuko askari, mimi nilikuwa nimevua saa yangu cheni nimeweka mfukoni. Yuko askari akaniambia iko nini? Kwa sababu umepigwa kipigo, kabla hata sijajibu nilivitoa mimi mwenyewe nikampa. Sasa kuna askari mmoja inspector tafuta pale kwa RCO. Akaona ile move. Yule askari akampiga yule askari dogo. Akamwambia wewe unamjua huyo? Huyo ni Sugu. Hebu rudisha mazaga yake, acha utani. Ndio akanirudishia saa yangu, vitu vyangu. Ndio maana nasema hao ni vibaka. Sema pamoja na kurudisha hizo mvua za virungu zilizofuata hapo za visasi, Mungu anajua mpaka leo. Maana yake baada ya kurudishia vitu vyangu alirudi kunipiga virungu kama 67 hivi kwenye ugoko. Mpaka leo nikifungua ugoko huu umevimba. Sasa hii ni serikali gani? Kama mimi Sugu na mchango wangu kwa taifa hili, nimekuwa mbunge miaka 10, mjumbe wa kamati kuu wa chama ambacho kina heshima yake, nimeleta shughuli ya Bongo Flava ambayo imetoa mchango mkubwa kwa vijana kwa taifa hili, unaniburuza na kunipiga vile. Je, ndugu yangu Dabise pale utamfanya nini? Si utamgawana nyama kabisa. Sasa hatuwezi kuwa na serikali ya namna hii, serikali isiyoweza kulinda uhai wa raia wake, kwa sababu hakuna cha kusema sisi hatuhusiki.
Kama serikali mna dhamana ya kulinda raia na mali yake, kama serikali mna dhamana ya kulinda uhai wa Watanzania, kama hiyo kazi imewashinda mnasema hamuijui, wajinga sana yetu utasikia. Lakini nasikia tekana, naambia fulani kama tunatekana simtukamate. Unatuambia sisi tunatekana. Kwa hiyo hawana majibu kwenye mambo very serious, na ndiyo maana tunaamini wanaofanya hii shughuli ni wao, na wao wanajua nani anafanya, waache mara moja. Mpaka nikawa namwambia mtu mmoja, jamani, tusije tukawa tumekaa hapa tunasema kwamba tunatekwa tunatekwa, kumbe bi mkubwa naye katekwa, lakini hajui kama katekwa. Watu wameteka mifumo alafu wanaendesha mambo kienyeji. Na ndio maana katika mataifa mengine kuna kitu kinaitwa deep state. Tusiombe taifa letu liende kushikwa na deep state. Deep state ni wahuni wachache wanajiorganize, wanamzunguka kiongozi wa nchi, wanamdanganya hivi, wanamdanganya vile, wanamzuia kupata information sahihi za kutoka nje, kwa sababu wao wana maslahi na hali iliyopo kwa sasa hivi. Wanaiba hela, wanajenga majumba, wananunua manyumba Masaki, sijui Oysterbay, wakati ni watoto wa maskini tu. Wakiangalia hali ya wananchi, wananchi wamechoka, wanaona kwamba uchaguzi tukienda haki bini haki, hii serikali inaondoka madarakani. Haya manyumba yangu mimi, mshahara wangu 800,000 kwa mwezi, nitasema wapi nimetoa haya manyumba kwa serikali ya Chadema? Hicho ndo wanachokiogopa, wanaogopa future yao kwa madhambi wanayowafanyia Watanzania. Kwa hiyo sisi kwa kuamini kwamba nchi ni yetu sote, tutaendelea kutetea kila mtu, tutamtetea hata rais tukiamini pengine hajui anachokitetea. Huwezi kusema kifo cha Ali Kibao ni kifo kama kifo zingine, wakati kwa Ali Kibao ulipeleka rambirambi ya milioni 5, juzi tulikuwa hela ukuleta hata senti 5. Kwa hiyo ina maana kile kifo kilikuwa na utofauti fulani mpaka wewe rais kikakufikia, kikakugusa na ukatoa mpaka tamko kwa kupinga yale mauaji, alafu baadaye tena wale watu wa deep state wanakuja wanakuzongazonga, wanakuletea hivi, wanakuletea hivi, unakuja kuwaambia tena kwamba oh, hapana, sijui mimi sihusiki. Makamanda peoples.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.